Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Na hizi ni dalili mbaya sana. Ndio maana unaona viongozi wa kisiasa hasa wa vyama vya upinzani wanaumizwa, wanauawa, wanapigwa, wanakamatwa, wanateswa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaashiria kabisa kwamba watawala wa sasa hawautaki mfumo wa vyama vingi. Sasa nini kifanyike? Jambo la kwanza, tunataka uitwe mkutano wa kitaifa wa maridhiano ya kisiasa, ambapo changamoto zote za uendeshaji wa siasa nchini zijadiliwe na kukubaliana kanuni za demokrasia ya vyama vingi. Kwa sababu kama watawala wanaona labda vyama vya upinzani ni kero, watuambie kwenye huo mkutano kwamba nyinyi wapinzani 1, 2, 3, 4 hamfanyi sawa, sisi tunakereka. Na sisi vyama vya upinzani tuwaambie watawala kwamba na nyinyi watawala mnatupiga, mnatuua, mnatuumiza, mnatugandamiza, kata ambazo zinaongozwa na vyama vya upinzani hazipelekewi maendeleo. Kwa hiyo wao watasema yao na sisi tutasema yetu. Pawe na reconciliation. Vyama vya wafanyakazi, vyama vya wakulima na wafugaji, vyama vya wafanyabiashara na kadhalika vishiriki katika mkutano huu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata uwiano, tunapata maridhiano ya namna gani ya kufanya siasa. Kuendelea kufanya siasa kwa namna hii ambazo zinafanyika sasa hivi, tutaweza kuhatarisha sana na wananchi watakuwa sugu na mambo mabaya yanaweza kaja kutokea katika nchi yetu, na sisi wanasiasa ndio tutakuwa responsible, tutawajibika kwa hayo. Baada ya kuwa tumemaliza kazi katika kata ya Kikeo, tukaenda kwenye kata ya Luela. Kule hali ya miundombinu ni mbaya sana kwa sababu hakuna barabara kwenda vijijini. Kwa hiyo ilibidi ama tutumie bodaboda au tutembee, kwa sababu pia kuna mito mikubwa na hamna madaraja na kadhalika. Sasa baada ya kuwa tumetembea muda kidogo na kuvuka mto Mpatani na kufika kata ya Luela, tukakutana na wito wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Mgeta kwamba tunatakiwa pale. Tukaenda baadaye tukifika pale tukaambiwa kwamba hakuna umeme, kwa hiyo inabidi tupelekwe kituo cha polisi cha Dakawa, Wami Dakawa, ambako ndio makao makuu ya wilaya. Lakini wakati tunaelekea huko, tulipofika Morogoro mjini, tukaambiwa kwamba tunaenda Central Police ya Morogoro badala ya kule Dakawa ambako ndio tulichukuliwa kwa ajili ya kwenda. Tukafika tukachukuliwa maelezo baada ya muda kidogo, maana polisi wenyewe walikuwa wanarushana mpira nani achukue maelezo, na tukawa tumeambiwa kwamba makosa yangu ni kufanya mkutano bila kibali na kukiuka kifungu cha 74 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, yani Penal Code. Tuliwaeleza polisi kwamba sisi hatujafanya mikutano kama tulivyoeleza hapo juu madhumuni ya ziara. Hakuna mkutano wa hadhara hata mmoja katika ziara nzima ambayo tunafanya, lakini tuna mikutano ya ndani ya kuzungumza ama na viongozi wetu wa chama kwenye ngazi ya jimbo na ngazi ya kata, na baadaye viongozi wa kamati ya maendeleo ya kata ambayo inahusu vyama vyote, kwa sababu kuna maeneo ambayo sisi tuna vijiji lakini tuna kata lakini wenye viti wa vijiji wote ni kutoka CCM au wa kutoka vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo tunapoita kamati ya maendeleo ya kata, maana yake ni kwamba ni pamoja na wenye viti ambao wanatokana na vyama visivyo ACT wa Wazalendo. Kwa hiyo tuliwaambia. Lakini hata hivyo ni muhimu kusisitiza kwamba hata kama tungekuwa tunafanya mikutano ya hadhara, sisi tunafahamu kwamba ili kufanya mkutano wa hadhara ni lazima utoe taarifa kwa jeshi la polisi katika masaa 48 na sio kuomba kibali.
Sio kuomba kibali. Maana polisi wametuambia kwamba tunashtakiwa kufanya mkutano, tunatuhumiwa kufanya mkutano bila kibali. Hakuna kwenye sheria popote pale tunatakiwa kuomba kibali, isipokuwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92, tunatakiwa kutoa taarifa katika masaa 48 kati ya mkutano. Ndio kama hivyo. Licha ya dhamana ambayo ilikuwa wazi, baada ya mahojiano polisi waliniweka ndani, nikalala ndani kwa usiku mmoja, na kesho yake tukawa tumefanikiwa kuweka dhamana ambapo wakili Emmanuel Mvula akawa amesimamia dhamana ile na yeye mwenyewe ndio aliweza kunidhamini.